Ya, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Swahiba na hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Hii ni Beast TV, mimi ni Muniri. Ukiniita Material inakuwa na sounds good sana, na leo niko na best yangu anaitwa Asia. Nataka tupige story mbili tatu, tujua mengi kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na swahiba wake, maisha ya lifestyle ambayo walikuwa wanaishi pamoja hadi leo hii. Swahiba wake yuko wapi, anafanya nini, ilikuwaje wakaachana, au kama yupo yuko wapi kwa kipindi hichi. Usisahau tuko katika udhamini mkubwa kabisa wa Fit Me Fashion. Hawa jamaa ni wauzaji lakini pia ni washonaji wa nguo aina mbalimbali tofauti kabisa za maharusi, ukiwa na sherehe yako, vitu kama hivyo. So unaweza ukatembelea namba ambazo zinapita hapo chini. Okay, Asia, niambie jina lako halisi ni nani?
Naweza nikasema jina langu halisi but natumia majina mawili. Naitwa Jasmine na pia naitwa Asia, ila ni jina ambalo limezoeleka sana, watu wengi wanalifahamu kwa Asia.
Kwa Asia. Jasmine, Asia nani?
Naitwa Asia Athumani. Inapendeza kama unavyosema wakuite sijui nani, mimi inapendeza sana kama ukiniita mjukuu wa Miss.
Ah, mjukuu wa Hamisi. Asia, unafanya nini hapa mjini? Unashughulika na nini?
Asia hapa mjini anasoma tu, anafanya vitu vidogo vidogo, si vikubwa, but ni vidogo kwa sababu bado hajafika anakotaka kufika. Mimi ni mbunifu, ninabuni vitu vingi, ninapamba chupa, nina decorate vitu vingi sana.
Vidogo
Yaani nikianza kuelezea basi malizi.
Oh, yani ningefahamu hivyo ungekuja navyo hata watazamaji wavione ni vitu gani ambavyo unavifanya, kupamba chupa, vitu gani. Hebu vitaje vitu vyote ambavyo unavifanya wewe ili iwe fursa pia kwa watu wengine kujua kitu gani ambacho unakifanya.
Asia anatengeneza zile African doll, yani zile midoli za kimama Afrika. Natengeneza vitu ambavyo ni midoli inaonyesha uhalisia wa mama zetu. Yaani huko nyuma walikuwa wanaishije, wanabeba kuni, wanaenda kulima, wamebeba vikapu. Pia natengeneza hivi vikapu vya urembo. Nina design nguo kama walivyosema Fit Me, lakini bado sijafika huko walipofika. Asia huyu unayemwona hapa anatengeneza kacha za mkononi, anasuka nywele, anapamba makeup, but si sana maana sijasomea hiyo, ni kipaji tu.
Kujiongeza.
Kuifanya akili ichangamke.
Okay, Asia, unamtambuaje rafiki wa kweli?
Rafiki wa kweli anatambulika na mambo mengi, ila vipo vitu vitatu tu vya kumtambua rafiki yako.
Kwa mfano.
Cha kwanza, ukweli. Endapo unajua tuna marafiki wengi, kama rafiki yako baadhi anakuficha baadhi ya vitu vyake, basi si rafiki mzuri kwako. Rafiki, jinsi ya kumtambua rafiki, cha kwanza ni ukweli, cha pili ni tabia, cha tatu ni ule rafiki mwenye uvumilivu. Unaweza kukutana na rafiki ana tabia njema lakini hana uvumilivu, hana. Yaani si ule mtu wa kutunza siri zako, si mtu wa kukaa na shida zako, si mtu ambaye anaweza kukuvumilia endapo umpata matatizo, ni mtu ambaye yeye yupo kwako kwa maslahi fulani.
Okay, uona rafiki wa kweli?
Yes, na rafiki wa kweli. Nina marafiki wengi, lakini kwenye hao marafiki zangu wengi nina marafiki wawili wa kweli.
Ya, wa kweli lazima wawe wachache.
Si wawili kwa sasa, but nilikuwa na watatu. Ila huyu watatu sifahamu alipo. Natamani kumuona. Natamani kujua anaendeleaje. Natamani kujua anaishi vipi sasa. Kwa maana tumefanya vitu vingi. Yaani tuna zile momenti fulani ukizikumbuka unacheka. Kuna nzuri, kuna mbaya. Kwa maana kuna kipindi fulani hivi tulikuwa tunakuwa, anaitwa Irene.
Anaitwa nani kwanza?
Kuna kipindi tulikuwa tunakuwa, wazazi wanatuambia mkikutana na watu wazima wana tabia mbaya. Hapo unajua hawezi kusema sijui anaitwa nani, anaitwa nani, nao wana majina mengi mengi mengi. Ila wazazi walikuwa wanatumia jina moja tu, Fataki. Ukikutana na Fataki, ana vishawishi sana, usikubali vishawishi vyake, oh sijui nini. Basi mnasikiliza, kumbe mnaambiana baadaye, sawa yule baba fulani yule ni Fataki, oh tusiwe karibu naye, sawa. Kwenye hizi kumbukumbu zangu tulikuwa tunatoka shule.
Ile tunatembea tunatembea tukakutana na mtu ni karibu na kanisa, akatuita tu vizuri, watoto, hebu njooni mabinti zangu, tukaenda.
Mm. Fataki huyo.
Aha. I don't know alikuwa Fataki, alikuwa nani?
Mm.
Ametuita vizuri akatusalimia, akaongea maneno mengi sana, amjambo, salamu, najua zile salamu zisizoisha.
Mm. Yeah.
Mwisho akaanza kutusifia. Hapo ndo unajua ile mdada akianza kuwa manyonyo yanatokea.
Mm.
Ehe.
Kama miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 15.
Mm. Bado mtu ulikuwa mbichi mbichi.
Asa nishazeeka. Basi ile amesifia amesifia, sasa ile anatusifia, oh, umekuwa sijui nini.
Mm.
To huyu naye ni wale wale. Kama sio Fataki huyu ni bahati yake.
Wale wale mama anaosema.
Basi tukamwanzishia tililika, ni unajua tililika maneno yale ya mtaani. Hata mzazi wako akikusikia yale maneno anaweza kutegemea, oh, binti yangu anaongeaga hivi.
Mm.
Ah. Tililika maneno yote mabaya, mazuri, machafu, makali, yani tililika. Afu tukamaliza usituzoee, tukaondoka. Kufika yule rafiki yangu akanisindikiza nyumbani. Nimefika nyumbani nikatoa nguo za shule nikavaa za nyumbani.
Mm.
Akaniambia sana ni zamu yako kunisindikiza wapi nyumbani kwetu. Tulikuwa tuna tabia hiyo.
Mm. Nasindikizana.
Tunanisindikiza hadi nyumbani na mimi nitakusindikiza hadi kwenu. Basi tukasindikizana hadi kwao. Kufika kwao, ili anafika tu hivi, yule mtu ambaye tulimtukana sisi tukamkuta pale kwao.
Kwao.
Amekaa. Tumefika, shikamoo Mailini, marhaba, mjambo, mjambo, mtoka shule leo mmechelewa sana. Ah, alipita kwetu kunisindikiza fresh.
Mm.
Baada ya salamu nikamwambia Ilini, vipi mbona yupo kwenu anakuja kutushtaki sasa? Ah, ala, ile tumemsalimia kwa uoga sana.
Mm.
Tunajua sasa hapa kishanuka. Kwa uoga sana tumemsalimia. Namwambia Ilini, mimi naenda nyumbani. Akasema ah, usimsindikize mwenzako kwanza. Unajua njoo nikutambulishe. Huyu hapa ni mjomba wako.
Mm. Mm.
I swear. Yaani kwanza ile siku yaani sitaki kukumbuka huo uoga nilokuwa nao siku hiyo.
Picha ilikuwaje hapo?
Yaani kuanzia hiyo siku kweli sikutaka kujua mtu ni fataki, sikutaka kujua mtu ni ana tabia mbaya, sikutaka kujua ana tabia nzuri.
Mm.
Yaani mtu mzima akinisalimia ambaye ni jinsia tofauti na mimi, au jambo binti, si jambo ni mbele.
Mbele.
Yaani sikutaka ijirudie tena. Kama ilijirudia kwa rafiki yangu, aisee mama yangu ingekuwa ni kwangu angeninyonga. Sipati picha mama yangu angenipiga kiasi gani. Maana yule baba alielezea, huyu ni binti yako ndio, na huyu ni rafiki yake. Akasema rafiki yake sana, yaani hao ni marafiki sana.
Sana.
Ah, si. Basi bali nilikutana nao kule njiani, mwawasemesha ingawa hawapo vizuri. Akasema wazoee, ni unajua wanaongea sana, ni watundu sana hawa. Nashukuru Mungu yule baba akusema nini kilitokea.
Mm.
Kwa maana kama angesema, hey, I swear, sio kunuka, ni tungembadilishia mada muda huo huo, tungesema alikuwa anatutaka.
Alisema kinywaji ingenuka. Mm.
Kwa maana yule rafiki yangu ni mjanja zaidi yangu, akamwambia hivi ili tusipigwe. Maana tulipotoka pale tulianza kuzungumzia hivi, angesema ingekuwaje.
Hapo before mlikuwa mmeshaanza kujadili mtaongea nini?
Yaani hapo baada ya yeye kutambulishwa ikaisha hiyo, mimi nikaona sitaweza kukaa hapa sana, inaweza ikabadilika.
Mm.
Maana mama rafiki yangu mimi alikuwa binti yake akikosea na mimi nipo, tunatukanwa wote. Na mimi pia rafiki yangu mama akikosea na mimi nipo, kama nikupigwa tutapigwa wote. Kwa hiyo niliona hapa kipondo kikija ni watu wawili, bora nianzishe safari nyumbani.
Yaani mlikuwa maswahiba kindaki ndaki.
Sana. Ila bahati mbaya tu nimefika form 2, sijui yuko wapi, sijui ni nini anafanya, ni sijui chochote.
Mawasiliano yake ni.
Si yani sina, cause hata pale walipokuwa wanaishi nilienda kuwasalimia walishahama. Mpaka leo sijui alipo. Ila kwa sasa na marafiki wawili. Naweza nikamzungumzia rafiki yangu mmoja, huyu ni Swaiba. Alafu siwezi kusema kwamba rafiki ni ule mtu ambaye umetoka naye mbali sana.
Mm.
Hapana. Unaweza ukatoka na mtu mbali akawa rafiki yako, ila unajua kwa sisi wanafunzi tunatengana kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya mahali unaposomea tunatengana.
Mm.
Tukitengana huko tunakokwenda tunakutana na watu tofauti. Huwezi ukasema mimi rafiki yangu maybe yuko Tanga, nitakaa Arusha nisiwe na rafiki mpaka nitakaporudi Tanga.
Mm.
Haitawezekana. Tutajiunga na watu wapya, tutabadilisha mawazo, tutachanganyikana.
Ya, lazima uwe na marafiki wapya.
Hasa mimi nina rafiki ambaye Huwezi ukaamini ni rafiki yangu ambaye hata nusu mwaka haujafika, ila tumefanya vitu vingi sana, vingi, tumeshare vingi vingi mno. Mimi na rafiki yangu anaitwa Brenda, mimi na yeye tumekutana mwezi wa 3.
Huyo ni Brenda bana. Bana Brenda, shout out sana kwako. Asia ni moja kati ya watu ambao kwa upande wako ni maswahiba wa kushibana sana. Lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako hapa chini ukatuambia wewe swahiba wako ni yupi hasa, lakini pia kitu gani ambacho unakumbuka kutoka kwake kila kufurahisha kwa rafiki yako Brenda, swahiba wako ambao mmeshibana kwa sasa hivi. Kitu gani ambacho kinakuchukiza kutoka kwake?
Anaongea sana, yaani anaongea. Unajua, kwa mimi nilipokuwa mamangu, sawa ni vizuri kusema ukweli, ila kuna sehemu unaambiwa nyamaza. Na
Lakini mmekutana mnaongea wote.
sawa wote tunazungumza, lakini kuna mahali unaambiwa nyamaza. Basi na unasikiliza Martha kwambia nifundishe kunyamaza. Si kama anaomba kufundishwa kunyamaza eti anyamaze milele. Hapana. Kuna mahali inafika au kuna vitendo lazima tu wewe utanyamaza. Rafiki yangu hajajaliwa kunyamaza kweli. Ni anazungumza hata yani hafikirii kama hapa kitatokea madhara, itakuja kuwa kubwa, itakuwa hivi.
Kitu kibaya labda.
Anakuambia mimi, oh, ninyimwe mwili, ninyimwe kunyamaza pia, hapana. Yaani anazungumza sana. Kweli ni kitu ambacho si kuna muda sipendi, hata nikimwambia ataniambia tu mimi sipo hivyo ndivyo wewe.
Tuendelee. Nini sasa kingine ambacho unakipenda kutoka kwake?
Navutiwa na yeye kwa sababu ni mtu ambaye hana aibu. Ni mtu ambaye akijaribu amejaribu. Ni mtu ambaye hakubali kushindwa. Ni mtu kama mimi, ila kuna muda tunapishana. Kwa maana yeye anaweza akaamua jambo lake nikamshauri akasikiliza. Ila kwa mimi nikaamua jambo langu akanishauri nimeamua. Hivyo.
Mnashare mangapi?
Mengi.
Kama.
Mengi sana. Ni kama tunaanza biashara ya ubuyu, ni idea ambayo yeye alitoa. Tufanye hivi cause tunakaa sana nyumbani, tukitoka chuo tunakaa tu tuzurure, tuangalie movie. Hapana, tufanye hichi. Fresh, na mimi nakubaliana naye. Tufanye hichi. Asia, nahitaji leo tukasuke. Mimi sina mood hiyo ya kumsuka mtu, ila ni kwa sababu ni rafiki yangu anaenda kumsuka mtu, nitaenda kumsaidia. Ni rafiki yangu ambaye tunashare mawazo mengi. Ni rafiki ambaye ananishauri vizuri, namshauri vizuri pia. Ni ana idea nzuri baadhi ya marafiki zake ama ndugu zake ni ndugu zangu pia. Niseme ni mwenyeji wangu cause nilipofika Arusha mimi sikuwahi kuwa na rafiki ambaye nimefanya naye vitu vingi au nimeshare naye vitu vingi kama Brenda. Hakuna.
Huwa mnagombana mara ngapi kwa wiki?
Haijawahi kutokea. Haijawahi. Yaani haijawahi cause mimi akinikwaza na hasira, yaani nitamwambia tu na hasira niache.
Akiendelea kukwazana.
Akiendelea sana anajua kabisa kitachofuata ni maneno mabaya. Kwa na hasira niache, kisha tu nibadilika, ananiacha. Hata yeye pia akiniambia hivi na hasira, pole rafiki yangu, namuacha cause najua mimi nikiwa na hasira sipendi kusemeshwa.
Tuje kwa rafiki yako yule wa Mwanza ambaye sasa hivi haujui yuko wapi. Hautamani kumuona?
I swear natamani sana.
Hatua gani sasa unachukua labda unamtafuta?
Yaani natamani sana cause kila naye ambaye mimi na yeye tunafahamiana na anamfahamu pia. Mara ya mwisho kupata taarifa zake alikuwa anasoma nursing akahama. Nikajaribu kutafuta namba zake, kutafuta namba nilizopewa hazikuwa hewani mpaka leo ninazo, haijawahi kupatikana. Haijawahi.
Mitandao ya kijamii umemtafuta labda?
Ukiandika pale Irene watakuja Irene wengi. Kweli wengi sana. Lakini sijawahi kufanikiwa. Tamani kujua yuko wapi.
Una kitu gani cha mwisho cha kuambia watazamaji, lakini Yule rafiki yako swahiba wako ambaye umemisi sana,
Kitu ambacho naweza kuzungumza kwa ajili ya rafiki yangu huku alipo, kama ananitazama ama mtu anamfahamu pia, ambaye namtafuta, nimemkumbuka. Yes.
jina lake anaitwa nani?
Irene Augustine.
Irene. Okay, na kwa rafiki wako swahiba wako sasa hivi ambaye yupo uko naye anaongea.
Kwa rafiki yangu Chikonde. Kwa rafiki yangu kuna muda namuita Miss World kwa ajili ile shape yake. Nampenda. Apambane. Hapo alipo anahitaji kusogea mbele. Aendelee kujiamini. Asimame hapo alipo. Nampenda.
But of course hivi ndivyo ambavyo tunafanya kwenye Swahiba na hii ni Bees TV. Mimi ni Munir, kaa hapo hapo, kuna vitu vizuri sana ambavyo nakuletea ndani ya Swahiba. Rafiki yako ambaye umemisi unataka ukutane naye, unaweza ukaja hapa tukapiga story, tukatoa mawasiliano kwa sababu yanaishi leo, kesho, kesho kutwa unaweza ukakutana naye alafu mkayajenga kama zamani maisha ambavyo mlivyokuwa mnayafanya. Muniri, that's my name. Kinita Material na sounds good.